Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Mashabiki mbalimbali wa mpira duniani ikiwa ni pamoja na mashabiki wa Man United, mashabiki wa Ureno na wapenzi wa soka ulimwenguni kwa pamoja wameonekana kuguswa na hili lililotokea, huku wengi wao wakiandika neno rest in peace. Kabla sijakupa ndani zaidi wa taarifa hii, tafadhali niweze kukukumbusha kusubscribe ili usio unaweza kupitwa na habari zetu pale tu tunapokuwa tunaziweka. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu subscribe hapo chini ya video hii. Baada ya hapo itakujia kengele, ibonyeze mara moja ili kupata taarifa pale tu tunapokuwa tumekuwekea habari zetu na kuwa mtu wa kwanza kuweza kuzitazama. Ikiwa ni jukumu letu kukuletea habari na matukio yote yanayotokea duniani na nje ya nchi. Mezani mwetu tumefikiwa na taarifa ambayo sio ya kufurahisha kwa wale wapenzi wa mpira na mashabiki wa mchezaji mkubwa star wa mpira duniani, namzungumzia CR7 Cristiano Ronaldo. Kwa wale wasiomjua Cristiano Ronaldo, niwafahamishe kwa ufupi sana. Jina lake kamili anaitwa Cristiano Ronaldo Santos Aveiro. Alizaliwa Februari 5 mwaka 1985. Yaani kwa sasa ana miaka 37. Ronaldo ni mtaifa wa Portugal au Ureno. Ana mke anayejulikana kwa jina la Georgina Rodriguez ambaye ni mwanamitindo. Ronaldo ni baba wa watoto 5, ni mchezaji wa mpira wa timu ya taifa ya Ureno na klabu ya Man United ama Manchester United kwa sasa, ambapo huko nyuma aliwahi kuchezea Real Madrid pamoja na Juventus. Ronaldo amekuwa na jina kubwa duniani kutokana na uwezekano wake mkubwa wa kucheza mpira, huku akiwa ni mfungaji anayeongoza mara nyingi na kuzitesa timu pinzani. Lakini pia unaweza ukawa unajiuliza CR7 maana yake ni nini? Nikukumbushe tu wewe ambaye hutambui kifupi cha jina hili, basi ni jina lake ameweza kuchukua C katika neno Christian, lakini pia R katika neno Ronaldo, huku 7 ikiwa ni jezi yake ambayo anaivalia katika timu zote anazopita, jezi namba 7 mgongoni, tunaita namba 7. Kwa hivyo ndio maana tunamuita CR7. Hapo niliona nikugusie kidogo kuhusiana na Cristiano Ronaldo kabla sijakuletea lile ambalo limeweza kutokea. Sasa taarifa ambayo sio nzuri ya kifo iliyotufikia mezani mwetu ni juu ya mchezaji Cristiano Ronaldo kufiwa na mtoto wake. Cristiano Ronaldo na mke wake Georgina, kwa masikitiko, kupitia ukurasa wa Twitter na Instagram wametangaza kufiwa na mtoto wao mmoja kati ya wawili ambao walikuwa ni mapacha, ambapo waliweza kuzaliwa usiku wa Aprili 18. Mwezi uliopita Ronaldo aliposti picha akiwa na mke wake mjamzito na kuujuza ulimwengu kuwa mke wake huyo ana ujauzito wa watoto mapacha na anatarajia kujifungua mwezi huu. Ambapo sasa siku ya juzi Ronaldo aliposti tena na kutujuza kuwa mtoto wake ama watoto wake mapacha alikuwa anatarajia kuwapata, mmoja amefariki dunia. Ronaldo aliandika hivi, mimi nitanukuu: Ni kwa masikitiko yetu makubwa tunalazimika kutangaza kwamba mtoto wetu wa kiume ameaga dunia. Ni maumivu makubwa zaidi ambayo wazazi wote wowote wanaweza kuhisi. Kubakia kwa mtoto wetu wa kike kunatupa nguvu ya kuishi wakati huu kwa kutumaini na furaha. Tungependa kuwashukuru madaktari na wauguzi kwa huduma na usaidizi wao wote wa kitaalamu. Sote tumehuzunishwa na tunaomba faraga katika wakati huu mgumu sana. Mtoto wetu wa kiume, wewe ni malaika wetu, tutakupenda daima. Hayo aliandika Ronaldo. Ronaldo mpaka sasa ana watoto watano jumla, ambapo wa kwanza alimuita Cristiano Ronaldo Jr na Alana Martina, pamoja na huyu pacha aliyebaki hai amezaa na mke wake Georgina, huku watoto wengine wawili ambao ni mapacha pia, Eve Maria na Mateo Ronaldo, haijawekwa wazi amezaa na mwanamke gani. Mfuatiliaji wetu wa Limo Media, hayo ndiyo yaliyotokea na ndio taarifa niliyokuletea ambayo sio nzuri, ni mbaya ya kifo iliyotufikia kumhusu Cristiano Ronaldo CR7 ambaye amefiwa na mtoto wake wa kiume. Kwa taarifa zaidi tafadhali usikae mbali na Limo Media. Mimi ni Sports Lady Rehema Kavishe wa hapa hapa Limoz.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.